Asante sana. Ya kwanza nasalimia taifa letu ya Tanzania na
Ndio, sogea kidogo mbele. Alafu ongeza sauti.
Okay. Ya kwanza nasalimia taifa yetu ya Tanzania na ya pili na washukuru sana Tanzania kwa kunikubali kunikamata kama mtoto wao bila ubaguzi, na shukuru pia na chama cha ngumi kwa kunikamata pia kama mtoto wao wa nyumbani, na wapromota wote walionipatia mechi hapa Tanzania, na nashukuru pia promota mkubwa wa Tanzania Semuni kwa kunipa hiyo mechi ya tarehe 26.
Ongeza sauti kidogo. Sauti kidogo.
Mechi nilijiandaa vizuri. Kuna bondia anaweza sema mechi alijiandaa vibaya. Napenda siku ya tarehe 26 nyi wenyewe mtaona matokeo, namna matokeo itatokea. Mimi siwezi sema nyingi kwa ajili mpinzani wangu ni bondia mzuri. Siwezi ni mseme huo bondia mbaya, hapana. Lakini sisi tunasema kwa vitendo, hatusemi kwa maneno. Tusubiri siku ya tarehe 26 ndio mtaona matokeo na vitendo yetu tatenda hiyo siku. Nashukuru sana.
Unawaambiaje wa Kongo wa nini wanaoishi Tanzania? Waalike, waalike.
Asante sana kwa kunikumbusha hiyo. Naita sana wa ndugu yangu wa Kongomani wanaishi Tanzania, mkoa yote ya Tanzania, wapate hiyo nguvu ya kuja kusapoti mtoto wao. Atacheza tarehe 26. Taonesha mchezo mzuri sana. Wote wenyewe wa Kongo wiko hapa wajui kama niko, na wengi wenyewe wananisikiaka kama niko. Tapenda sana hiyo siku ya tarehe 26 muje wengi kusapoti mtoto wenu.
Piga kiwaite Kikongo kidogo.
Oh, merci beaucoup. Nakosepela mingi soki namoni bino bandeko na nga ba Congolais koya kosupporter ngai, ekoza bopesa nga pe makasi, botika nakomi na makasi moko, donc ba puissance fort. Mais soki botiki nga, bobwakisi ngai, vraiment mwa force pe ekokita, po toyebaka ke biso ba Congolais tozalaka grande puissance wana Brésil d'Afrique. Nakoyisa bino te, naleli soutien na bino, boya kosoutenir ngai po jour wana tosala pe biloko ya bien, bino bosepela, ngai pe nasepela. Merci.
Merci.
Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini ndugu wanahabari na mafans waliojitokeza. Kwa majina naitwa General Anwar Mlawa, ni bondia chipukizi.
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Ni bondia chipukizi. Niko hapa kuwakilisha mpambano ambao uliandaliwa December 26, Boxing on Boxing Day, ndani ya promotion ya Peak Time Media. So I'm ready to deal with Amiri Matumla on December 26 at Zimbihile. Niko tayari kufanya mengi makubwa juu ya mpinzani wangu, na kama mnavyojua mpinzani wangu umahiri wake, lakini statement victory only and no more word, all business, statement victory only. Tukutane Zimbihile Stadium inshallah.
Jamani, hii mechi namna gani? Hii mechi tunaweza tukaichukulia rahisi, lakini siku hiyo mtaiona. Tunajua kazi kubwa ambayo Amiri anaifanya ulingoni na tunajua kazi kubwa ambayo Anuari. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza watu wapya. Kwa hiyo tunaiangalia kama kawaida hivi, lakini moto utawaka. Lakini nyewe ni kama marafiki.
I know sisi marafiki, lakini kwenye kazi hatufanye kazi, kwa sababu boxing si ndio maisha yetu, lakini kwenye kazi acha tufanye kazi. Kwa hiyo tutafanya kazi inshallah, na kila mtu ataifurahia hiyo mechi bila shaka, natumai hivyo.
Hii mechi ilikuwa ngumu kuisainisha kwa sababu ni watu ambao kuna kitu kitatokea. Amiri, ya tumsikilize kwanza Amiri. Ila mkumbuke jamani, ngumi huwa zinauma. Hamna urafiki ulingoni.
Shikamoni wakubwa, salamu alaikum. Bana, mimi naitwa Amir Rashid Matumla, Ni mtoto wa legend. Nimeingia kwenye boxing sina muda mrefu, ni bondia chipukizi naweza nikasema hivyo, lakini baadhi ya watu wananifahamu, lakini baadhi ya watu wengi ambao hawanifahamu wataenda kunifahamu tarehe 26. Nitacheza na bondia Anwar Mlawa, ni boxer mzuri, boxer mwenye maarifa, boxer mwenye hesabu, boxer anayepiga ngumi mwenye akili, yani boxer mzuri, siwezi kumbeza. Lakini mimi nimejiandaa kutokana na mpinzani wangu anapokuja. Mimi mechi yote naipokea jinsi mpinzani wangu anapokuja. Kwa hiyo nashukuru sana Meja Semunyu kwa kuweza kunipatia hiyo fight. Natamani kwenda kuonyesha kitu kingine wa Tanzania. Natamani, yani kiu yangu kubwa kwamba Tanzania tuwe na mabondia ambao wakicheza Tanzania mechi inakuwa kama michezo Ulaya, yani boxing inakuwa boxing nzuri, sio boxing ya kupigana pigana tu ngumi hazieleweki na nini. Lakini vijana tunataka tuje tuonyeshe kitu kizuri, watu wa enjoy, watu waone boxing kali. Hata kama kutakuwa kuna utofauti wa Ulaya na sisi, basi huwe mchache. Asanteni sana na washukuru. Karibuni tarehe 26 Disemba.
Unaongea taratibu hivi inakuwa kazi sana.
Asalamu alaikum. Shikamoni kaka zangu, dada zangu, mama zangu pia. Mimi kwa majina naitwa Osama Alabi aka Osama Korosho, nawakilisha Mtwara. Kwanza kabla sijafikisha salamu kwa mpinzani wangu, napenda sana kumshukuru rais wangu Mama Samia, maana katufanyia vizuri sana wa Makonde. Msimu huu kila mmoja ana enjoy kila kona, yani ukifika Makondeni sasa hivi kila mmoja kakamatia Smart Gin. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana, na watu tunakula mchele, unajua mchele hakuna mtu ambaye anapinga siku zote. Kwa hiyo nashukuru sana. Na sasa nataka kumfikishia mpinzani wangu taarifa nzuri ambayo nimekuja nayo kutoka Makondeni. Nimemletea korosho kilo 1 na korosho hizo atamenya yeye. Sasa sijui atamenyaje, atajua yeye. Kwa hiyo nataka kumpelekea moto zaidi ya ule wa Polino, yani sio kubeza. Na imani Mwenyezi Mungu atatufikisha salama tarehe 26 na tutaonesha mchezo mzuri huko Kagera. Naomba Mwenyezi Mungu, waandishi wa habari msimamie kila kona, maana kitachotokea fight mnaziona kaka zangu washapaniana mapema tu. Kwa hiyo mimi nategemea vitu vizuri vitaonekana. Na napenda kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi vijana tuwepo hapa leo na tuzidi kusapotiana kwenye kila hali na mali. Leo hii bila Big Time, bila Smart Gin asingetambulika Osama. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi kesho na kesho kutwa tuzidi kusaidiana. Asanteni sana.
Allahi wabarakatuh.
Sogea mbele kidogo afu ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Alidi Kalama. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumshukuru Meja Semunyu na promotion ilojitokeza kuandaa pambano la Boxing Day tarehe 26 Smart Gin. Kikubwa napenda nifikishe salamu kutoka kwa mpinzani wangu Jamali Kunoga. Mimi kikubwa nachomwambia ajiandae na aendelee kujiandaa na maombi mengi, maana kwenye mwili wangu nina sumu na kila nitapoenda kumpiga nitampiga mapigo ambayo nitamwachia sumu ndani yake. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa naomba mashabiki na wadau mjitokeze mjini Kagera, I mean Kagera, mkoani Kagera ndani ya Boxing Day tarehe 26. Asanteni.
Aya, moja ya mechi tano tutakazoziona. Mechi zote tano zina utamu wake, lakini na hii na yenyewe ni tano. Kuna Fahari.